Everybody here calls Rift Valley home. Those who are inciting violence because they have tried all mechanisms to divide the people of Kenya, we want to tell them that you will not succeed. And my message is to President Uhuru Kenyatta. President Kenyatta, I know you very well. William Ruto knows you very well. Rigathi Gachagua has known you for over 30 years. We know the plans your people are planning in your office. Do not pretend that you don't know. Don't turn a blind eye on plans that you know are being done from your office. My friend Kameru, the director of NIS, those leaflets that are being dropped all over Rift Valley by your officers, by your own instructions, and with the knowledge of the president, we want to tell you that withdraw and stop those leaflets forthwith, because the people of Rift Valley are not going to buy that level of incitement. Tuko pamoja nyinyi watu wa Rift Valley? Tunaamini tuko wote pamoja. We want to tell President Uhuru Kenyatta that road you are trying to travel, Mr. President, it has been tried before and it was disastrous for Kenya. The people of Kenya stood in one accord. Notwithstanding you backtracking from that message, the people of Kenya are not going back to politics of ethnicity, politics of tribalism, politics of all kind of politics. The people of Uasin Gishu and Rift Valley will vote whoever they will vote for. They have decided they will vote for William Ruto. But even if there is one or two or people who are going to vote for a different candidate, it is their democratic right, and we are going to respect that democratic right. Tuko pamoja watu wa Uasin Gishu? Tuwaambie tusiwaambie? Tunawaambia wasituletee siasa ya ugawanyiko, siasa ya ukabila, siasa ya dini, siasa ya rangi. Sisi kwa kauli moja tutapigia William Samoei Ruto. Ya mwisho, ya Excellency. Ninajua I want President Uhuru Kenyatta ajifunze kwa historia. Juzi juzi tu watu wa Zambia wameenda kuchagua rais Hakainde Hichilema. Na huyo rais alikatazwa TV coverage. Alifungiwa nje kwa mambo ya stadium ya kuongea. Alifungiwa nje kwa mambo ya mengi ya serikali. Lakini watu wa Zambia wakaamua kwa kauli moja, wakachagua huyo rais kushinda rais mwenye alikuwa ofisi. We want to tell President Uhuru Kenyatta, notwithstanding the schemes and the plans and the evil plans of Kitendawili and himself, that the people of Kenya have decided they will vote for William Ruto. Mtapigia kura William Ruto? Tutapigia wote William Ruto? Tuko ndani ya UDA.
Barasa.
Tutapigia.
Watu wa Eldoret, Bwana Yesu asifiwe. Mumeamua, mujaamua? Sisi kwetu mkoa wa Magharibi tukiwa na ma-DVD na Papa wa Roma tumeamua ya kwamba mtu yeyote amesimama kura independent, huyo ni mtu wa Azimio, na hata akitafuta kiketi ya kusimamia mazishi hatuwezi kubali na hawezi akapata hiyo. Hapa Uasin Gishu mnasemaje? Mnasema hiyo? Iko wale watu ambao William Ruto alisaidia kutoka hapa kwenu, wamezidi na madharau sana, wamefika mahali wametutukana. Madharau imefikia ile yenye mwanaume anakuja kwa mlango yako, anapiga teke, anaingia bila kusema hodi. Saa zile umemwangalia, unaona anaweka mama mkono kwa kichwa. Saa zile unatoa miwani kumchunguza tena, unaona mkono anapeleka huko kwa sindilia. Unaweza kubali maneno kama hiyo kweli? Hawa watu watembee wasitembee? Wakanyage kubwa kubwa, wasikanyage kubwa kubwa? Watembee step kubwa kubwa, wasitembee? Nione wale wakisema kina Mishra watembee, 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 watembee. Bwana Yesu awabariki sana.
Harambee! Harambee! Tumeamua tujaamua. Rais wa tano anatoka hapa, atoki hapa. Watu wa kitendawili wanazimia wazimii.
Mimi nataka kusema namna hii. Your Excellency, tulisema kaunti hii tutakaa kwa amani. Na mimi nataka kukumbusha Mheshimiwa Rais wa Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ulisema never again will Kenyans fight because of election. How comes, Mr. President, your county commissioner is busy inciting the residents of this county? How comes, Mr. President, DCI Kinoti kazi yake ni kushika watu moja moja hapa Eldoret kucause incitement? How comes, Mr. President, you want to leave this country divided? Mimi nataka kuambia hivi wale wanapanga njama kama hizo. You have already bought your ticket to ICC. You are only waiting for the day to board that plane. Kenyans must remain peaceful. Na sisi kama kaunti ya Uasin Gishu hatuwezi letewa nyokonyoko. Mimi ni governor mpaka tarehe 9 saa 6 usiku. Mkitaka kujaribu mjaribu kama commander in chief ameingia kwa ofisi. Hamwezi ng'oa reli, hakuna maandamano, bei ya mbolea lazima ishuke, vijana lazima wapate pesa ya Hustler Fund. Kenya itaenda mbele. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema koti moja ni gavana? Your Excellency, nikimalizia, hata hii shida ya mbolea, kuna jamaa na starehe huko ndio amefikisha bei ya mbolea 7000. Hiyo watu watembee wasitembee? Tirena tembea asitembee? Mishra atembee asitembee? Independent wote watembee wasitembee? Buzeki atembee asitembee? Kubwa kubwa ama si kubwa kubwa? Harambee! Harambee!
Mmesema watembee. Hiyo jamaa yote ya independent watembee. Kubwa kubwa, mingi mingi, haraka haraka. Haya, wacha tusikie Mheshimiwa Murkomen, 1 minute.
Hey, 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 kumbe mko wengi namna hii. Uasin Gishu oye! Uasin Gishu oye! Tusalimiane watu wa Uasin Gishu namna hii. Asante sana. Kwanza ningependa kusema wewe. Kwanza ningependa kusema mnataka toto? Wacheni hiyo mambo yenu bana. Kumbe hiyo macho yote ni ya toto. Ah, bana. Your Excellency, tunataka kusema kwamba sisi kama watu wa North Rift, kama watu wa Rift Valley, tumeshikana kwa kauli moja kusema tunapigia kura Kenya Kwanza. Sababu yake ni hii. One, sisi tunaamini kwamba mambo ya ukulima itaenda kuwa mazuri. Bei ya mbolea itashuka na bei ya mimea yetu tukiuza itakuwa na bei nzuri. Tunaamini ya kwamba watoto wetu watapata kazi. Tunaamini kwamba biashara zetu itajengwa kutoka chini kuja juu. Kwa hivyo sisi kwa kauli moja tumekata kupigia kura Kenya Kwanza, si kwa sababu wewe unatoka Eldoret hii, ni kwa sababu ya sera na ile mpango na plan na uongozi wako ambao ni bora na ni thabiti. Number 2, sisi tunataka kuambia wale ambao wanaleta incitement hapa Rift Valley. Nimeona wengine leo wanaenda kukaa, wanakaa kwa mahoteli kubwa kwa Nairobi wakisoma taarifa kutoka mahoteli. We want to tell them that Rift Valley is a reflection of Kenya. This.